Suala la kuumba linamhusu Allah. Wariziki, suala la riziki linamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Walhidaya, hata suala la mwongozo ushachanganyikiwa. Maana kama ulimwengu tulionao sasa, Waislamu tumegawana matapo, kila tapo ndo limepatia, matapo mengine yamekosea. Kwa hiyo mechi tu kwenye misikiti ya Ijumaa, akisimama khatibu msikiti fulani kutoa hutuba yake, atasikia anajibiwa kwenye msikiti mwingine Ijumaa ijayo. Malumbano yasiyokwisha. Mnafahamu hiyo picha. Sasa suala la watu kuwa tofauti, wakati huyu Rabbu almaabudu sikawaambia waumini wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yeye kataka kama waumini muwe ni wamoja, kitabu chenu kimoja, mtume wenu mmoja. Tofauti hizi mnazitoa wapi mpaka mkajisikia nyinyi ni maadui? Pepo mnayoitafuta ni moja tu, mmiliki wa pepo ndo huyo huyo mmoja, mtume aliyemtuma kwenu kwa zama hizi mmoja tu. Inakujaje mtofautiane? Sasa yakijiri haya ni ishara ya kwamba tushapotea, tumepotea kwenye chaka kubwa, tena usiku wa kiza. Sasa kila mmoja aliko anajiona labda mimi ndo nimepatia, karibu nitauona mji, kumbe bado uko chakani, na uko unakoelekea siko uliko mji unaoutafuta. Hapa unahitaji wewe upate hidaya, the guidance, muongozo. Kwa hiyo wakutaka kuombwa muongozo, wa kuombwa muongozo ni Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa maarifa ya mtu. Usende kwa kikundi fulani, kwa mtu fulani, kwa sijui kwa nchi fulani ukatafute. Pakutafutwa hidaya ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirati walula, wa inna lana lalakhirata walula. Inna alaina lalhuda, kwenye Suratul Laili. Suala la kuleta hidaya kwa viumbe ni jukumu langu mimi muumba. Nimewaandaa vizuri viumbe wangu, nimewapa akili, ubunifu, uwezo wa kufikiri, kupanga, kutoa maamuzi, lakini sijawaruhusu kutumia akili zao. Ninawapa mimi muongozo. Hata baba yetu Adam alipotoka mbinguni kaambiwa, ihbitu minha jamia, nyote shukeni, nendeni ardhini. Wewe Adam na kizazi chako, na wewe Ibilisi, nyote mtakaa huko huko ardhini. Mechi si ya kitoto ipo hapa. Ba'dukum li ba'din aduwwun, mnaenda kuishi kwenye mazingira ya uadui, yani mnaishi hali ya kuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Lakini hicho kitu sio kikwazo, hicho kitu ni chepesi tu kwa mwenye kutaka wepesi. Imma yatiyannakum minni huda, wakati wowote utakapokujieni muongozo wangu, yani mimi nitakuwa nakuleteeni muongozo. Changamoto zitakuwa nyingi, vituko vingi, kwa sababu mko kwenye mazingira ya uadui. Mimi nitaleta muongozo wangu. Faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watakaokubali kufuata nilivyoelekeza mimi, watakaofuata muongozo wangu mimi, hawana hofu wala hawatohuzunika. Yani wanaenda mahala pazuri tu. Muongozo wa uhakika unao, utapoteaje? Na unaukubali, hauna mazonge, umenyoka, unaeleweka. Lakini walladhina kafaru wakadhabu biayatina, watakao kufuru sasa, muongozo unakuja, wengine wataupenda watauchukua, wengine wataukataa, watashika mingine. Sasa hao ule wangu watakaoukataa ule muongozo wangu na wakakadhibisha aya nitakazozituma, ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ndio watu wa motoni na watakaa motoni milele. Kwa hiyo hapa utajihisi umepatia, wewe ndo unajua kuliko wengine. Hiyo ni tabia ya ujub, ijab, unajitukuza mwenyewe ukawadharau wengine na ukatengeneza mizozo hapa katika uso wa ardhi, kitu ambacho huyo mtume alikipiga marufuku, akaonya sana. Aya za Qur'ani ambazo ni maneno ya Allah mwenyewe, hicho kitu zimeonya sana. Wa atiu Allah wa rasulahu, enyi waumini mtiini Allah kwenye maagizo yake Na mtiini mtume wake aliyemtuma. Wala tanazau, musizozane, acheni hii nizaa, msizozane. We unasimama kuzozana na watu tena Waislamu wenzako, weshasema la ilaha illa Allah, we nani? Hivi huna njia ya kukaa na huyu mkaongea kirafiki kwenye mapungufu yake uliyoyaona wewe ukamuelekeza, na kwenye yako wewe na yeye akakuelekeza, mkarekebisha, mkenda pamoja? Unachofurahia wewe iwe ni mizozo tu, mifarakano tu, wewe ushapotea, hujashika njia ya sawa. Usijikweze ukajipasisha mwenyewe, ngoja upasishwe. Wa atiu Allah wa rasulahu, mtiini Allah na mtume wake. Wala tanazau, wala msizozane. Fatafshalu, mkizozana mtafeli. Alfashalu ni failure, neno la Kiingereza failure. Kama tuna plani jambo, basi tukianza mizozo hapo ndo mwanzo wa kufeli, tushafeli. Mkizozana fatafshalu, mutafeli, mtashindwa. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itatoweka. Nguvu yenu ni umoja wenu. Lakini kwa sababu tuna mizozo, maadui wa dini wala hawana shida, wanatumia mifarakano yetu, mizozo yetu, wakatupiganisha wenyewe. Wao dunia yao ikaenda mbele. Wao si wamechagua dunia? Ingelikuwa tuna akili, tumeshikana, tuko wamoja, wallahi tungeishi kwa heshima hapa duniani. Lakini tushafeli, tunaishi kizani pamoja na elimu tulionayo. Araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, Allah ameuliza kwenye Suratul Jathia, na aya inasema araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, unamuona mtu ambaye kafanya matamanio ya nafsi yake ndo Mungu wake, yani akili yake inavyomtuma ndo kama Mungu kwake, inavyomuelekeza anaisikiliza tu, nafsi yake ndo inamuendesha, sio aya za Mungu wala sio hadithi za Mtume, nafsi yake ndo inamuendesha. Unamuona mtu ambaye nafsi yake ndo Mungu wake, wa adallahu Allahu ala ilmin, halafu Allah akamwacha aishi kwenye dhalali, upotevu, pamoja na kuwa anaonekana msomi, kasoma. Macho ya watu yanamuona huyu jamaa msomi, lakini anaishi kwenye upotovu na elimu yake. Wa khatama ala samaihi wa qalbihi, Allah amepiga muhuri wa upotovu kwenye usikivu wake na kwenye moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawatan, na Allah amejalia kwenye macho yake, pamoja na kwamba macho anayo, lakini kama yamewekewa pazia, macho yake yanaonea vitu vingine vya dunia, lakini mambo ambayo ya faida ya akhera yeye hayaoni macho yake, pamoja na kuwa anayo elimu kapotea. Faman yahdihi min ba'di llahi, mtu kama huyu ataongozwa na nani wakati Allah keshamkataa? Baada ya kukataa muongozo wa Allah, munategemea huyu akaongozwe na nani? Nani atamuongoza? Afala tadhakkarun, basi nyinyi hamna akili ya kuzingatia? Hamuyatii haya mambo akilini mkafahamu? Kwa hiyo mtu anaweza kuwa kasoma kwenye vyuo vinavyojulikana, lakini hana manufaa ya hicho alichosoma, bado anaishi kwenye upotovu pamoja na elimu yake aliyonayo. Hiyo ni aya ya Allah. Ittakhadha ilahahu hawahu, kafanya Mungu wake yeye ni matamanio yake. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah akamfanya aishi kwenye upotovu pamoja na kuwa kasoma, anaonekana kasoma, elimu yake haikumvua, haikumuelekeza mahala salama. Wa khatama ala samaihi wa qalbihi, Allah akapiga chapa ya upotevu kwenye usikivu wake na kwenye moyo wake, na moyo ndo chombo muhimu cha kuzingatia na kutoa maamuzi, kishaharibika. Wajaala ala basarihi ghishawa, na Allah akajalia kwenye macho ya mtu kama huyu kama kumewekwa pazia, haoni vizuri. Faman yahdihi min ba'di llahi, ataongozwa na nani mtu huyu baada ya Allah?
Baada ya Allah, kwamba ule mwongozo wa Allah haumnufaishi, kesha uacha, mwingine ataupata wapi baada ya kuuacha wa Allah? Afala tadhakkarun, nyinyi hamzingatii? Kwa hiyo Allah ndo Rabbul Maabud, Mola peke yake wa kuabudiwa. Anatangaza sifa zake kwenye majina yake, na anasema haya sifa hizi zilizo kwenye majina yake msizipachike kwengine, mumuhusishe nazo mwenyewe peke yake. Nyote nyinyi muwe kama ni raia, kiongozi wenu awe yeye. Mmefahamiana vizuri? Ndo mtakaa kwenye nafasi yenu ya ukhalifa. Yeye ndo aliyekupeni hii nafasi, muitumie vizuri.